Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema bado ushirikiano na elimu zaidi kwa jamii vinahitajika katika kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI kutokana na kiwango chake kuwa asilimia 5.1 kwa sasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza hayo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama, wakati wa hafla ya kuaga makamishna waliomaliza muda wao kwa mujibu wa sheria na uzinduzi wa jengo jipya la TACAIDS. Mwandishi wetu Nora Uledi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni shughuli ya uzinduzi wa jengo la Tume ya Kudhibiti UKIMWI ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama anamwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Baada ya uzinduzi huu, Waziri Jenista Mhagama akawa na neno kwa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla kuhusiana na kuongeza ushirikiano na elimu zaidi katika kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI kutokana na baadhi ya maeneo maambukizi kuwa yapo juu.
Hivyo kuna haja ya kuendelea kuelimishana na kusisitiziana juu ya jukumu muhimu kwa kila mmoja wetu. Kwanza kuchukua tahadhari, lakini kujenga tabia ya kupima afya zetu. Ni jukumu la kila taasisi binafsi, taasisi zote za serikali na wadau wote, wakiwemo wadau wetu wa maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi za dini, wote kuendelea kushirikiana kutoa elimu, lakini na kuendeleza mapambano dhidi ya janga hili la UKIMWI.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI nchini TACAIDS, Jumanne Isango, akaelezea changamoto zinazokabili tume hiyo ikiwemo uhaba wa fedha.
Changamoto tunayoipata ni uhaba wa fedha kwa ajili ya kufanyia matengenezo pindi hitilafu inapojitokeza. Tutafanya kila tutakaloweza, lakini niseme tu wazi kwamba baadhi ya vitu vya kisasa kabisa vinakuwa vinahitaji pesa ili kuweza kulimaintain jengo liendelee katika hali yake ya ubora ule ule.
Ujenzi wa jengo la TACAIDS ulianza rasmi mwaka 2010 na umegharimu jumla ya shilingi bilioni 6.7, ujenzi ambao umesimamiwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Denmark ambayo imetoa rasilimali fedha na watu kufanikisha ujenzi huo. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.